أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، محمد صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد أيها الأخيار، فإن أصدق الكلام كلام الله جل وعلا، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الأخيار، أحيي أولا هذه الوجوه الطيبة المشرقة النيرة. طبتم أيها الأخيار، طبتم وطاب ممشاكم ومسعاكم وتبوأتم من الجنة منزلا. الله أسأل الذي جمعني وإياكم في هذا المسجد مع هذه الوجوه الطيبة أن يجمعنا مع النبي صلى الله عليه وسلم في جنته، إنه ولي ذلك والقادر عليه. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kustaka rehma na amani zimiminikie kiumbe bora ambaye alikaitembea juu ya ardhi hii, na ishi mwingine ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, pamoja na masahaba zake na wake zake na wale ambao watakaomfuata mwenendo wake mpaka siku ya Kiyama. Na muomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa huruma wake alitukusanya mara nyingine ndani ya masjidi hii biidhnillahi jalla wa ala, na nyuso hizi ambazo zimempwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Na muomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa huruma wake na ihsani yake, ya rabbal alamin, kama gisi alikavyotukusanya ndani ya masjidi hii, kama gisi alikavyotukusanya ndani ya masjidi hii pamoja na nyuso hizi biidhnillahi jalla wa ala, atukusanye pamoja na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam huko peponi. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala ni muweza wa kila jambo, ndugu zangu wa Kiislamu. Ayuha al-akhyar, الغاية من خلق الخلق هي العبادة، الغاية الأعظم التي من أجلها خلقنا هي أن نعبد الله جل وعلا وأن نوحده سبحانه وتعالى. هذه هي غاية الأعظم التي من أجلها خلقنا. قال الله تعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون، أي إلا ليوحدون، كما قال ابن كثير رحمه الله رحمة واسعة. Lengo likubwa la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuumba na kutuleta juu ya ardhi hii ni watu kuja kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malengo makubwa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kutuumba na kutuleta ndani ya ardhi hii tuje tumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Falghayatul a'zam, lengo likubwa ni watu kuja kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Falibadatu ayuha al-akhyar ismun jami'un likulli ma yuhibbuhu Allah wa yardah min al-aqwali wal-af'ali wal-a'mali as-salihah allati tataqarrabu biha ila Allah. Lengo la ibada, maana ya ibada ni kila jambo ambalo utalifanya kwa ajili yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, utalifanya kwa ajili yake kwa kujikurubisha mbele yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, jambo ambalo Mwenyezi Mungu atakuwa analipenda na analiridhia Subhanahu wa Ta'ala, linaitwa ni ibada biidhnillahi jalla wa ala, kwa min ajli an tataqarraba ila Allah, kwa min ajli ya kujikurubisha mbele yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii inakuwa ni ibada biidhnillahi jalla wa ala. ومن ضمن العبادات أيها الأخيار التي يجب علينا أن نتقرب إلى الله جل وعلا بها، miongoni mwa ibada ambazo binadamu anaweza akajikurubisha mbele yake Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuzifanya, binaul masajidi ayuha al-akhyar, binaul masajidi min al-ibadat allati yuhibbuha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuijenga misikiti, kuzijenga nyumba za ibada, kuzijenga nyumba ambazo watu wanaweza wakusanyika ndani yake kwa kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakazisoma sunna za mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Hiyo ni miongoni mwa ibada zipendazo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa anna almasajida lillah, wa anna almasajida lillah, hakika misikiti ni nyumba yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha kuweza kuijaza na kuijenga na kuitendea haki biidhnillahi jalla wa ala. Ayuha al-akhyar, inna min ni'amillahi jalla wa ala alaina, miongoni mwa neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Ambazo ametupa nazo na akatuwezesha, ayuha al-akhyar, an ja'alana min almuslimin, an ja'alana min almuwahhidin, an ja'alana min atba'i an-nabiy sallallahu alayhi wasallama. Miongoni mwa neema zake Allah subhanahu wa ta'ala ambazo inabidi tumshukuru Allah kwayo, ambazo binadamu inabidi tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema hii, ni neema ya Uislamu. Ni neema ya Uislamu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametujalia. Fakhtarana, ikhtaraka wakhtarana an nakuna min almuwahhidin. Ametuchagua Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwa miongoni mwa wafuasi wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, na kuwa miongoni mwa Waislamu ambayo watu wengi wametamani neema hii, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuwafikisha biidhnillahi jalla wa ala. Wa huwa ad-dinu alladhi ikhtarana Allahu azza wa jalla. Hii ndio dini ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuchagulia tuweze kuifuata. Inna ad-dina inda Allahi al-Islam, hakika dini ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha kuifuata ni dini ya Uislamu biidhnillahi jalla wa ala, ambao Uislamu ndio dini ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameniridhia. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Leo tumeikamilisha dini yenu, leo tumeikamilisha dini yetu biidhnillahi jalla wa ala. Waraditu lakum alislam dina, na tukaridhia Uislamu kuwa ndio dini biidhnillahi jalla wa ala. Uislamu huyu ayuha al-akhyar, falislamu ata min ajli an yuallimana at-tasamuha wat-taawuna wal-i'tisama billahi jalla wa ala. Huyu Uislamu ndio ambao umekuja kutusomesha kaifa nataayash, namna gani tutaishi na watu, namna gani tutaishi na wale wasiokuwa Waislamu, namna gani tutaishi na wale ambao wasiokuwa Waislamu, namna gani tutadili baina yetu biidhnillahi jalla wa ala. Ndio dini ambayo imekuja kutuamrisha an nataawan, tusaidizane biidhnillahi jalla wa ala, tuungane, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, na mshikamane katika dini yake Allah subhanahu wa ta'ala, na wala msitofautiani biidhnillahi jalla wa ala. Alislamu dinul ukhuwa, Uislamu ni dini ya undugu, Uislamu ni dini ambayo imekuja kuunga undugu wetu biidhnillahi jalla wa ala. Innamal mu'minuna ikhwa, hakika waaminifu wote biidhnillahi jalla wa ala ni wandugu. Ndugu zangu wa Kiislam, taalau bina linaisha ma'a al-islam as-sahih, linutabiqa al-islam as-sahih ala al-ard al-waqi'. Njooni tuishi Uislamu ambao ni Uislamu sahihi, na watu wauone Uislamu katika tabia zetu, wauone Uislamu katika maneno yetu, wauone Uislamu katika taamuli zetu biidhnillahi jalla wa ala. Na haya ndio malengo makubwa biidhnillahi jalla wa ala ya kuweza kuweka msikiti huyu ndani ya mji huyu, ili tuweze kuwaita wale ambao wasiokuwa Waislamu kupitia tabia zetu, waone akhlaqi zetu, ambao ni mji wa Jabe ulikuwa hauna msikiti kuanzia miaka yote, na msikiti ambao uko hapo juu ni msikiti wa Nyakabiga kwa Mwalimu Abdi Nyakabiga. Hapa Jabe palikuwa hamna msikiti, tumuleta msikiti ili watu waweze kuona Uislamu katika tabia zetu, katika akhlaqi zetu, katika mambo yetu biidhnillahi jalla wa ala, ili waweze kuvutiwa na kuwasomesha Uislamu, ili wasijue kwamba Uislamu ni dini ambayo imekuja kufanya, ni dini ambayo ni ya vurugu, au ni dini ambayo haina nidhamu, au ni dini ambayo haina taqaddumu. La abadan ayuha al-akhyar, al-islamu dinu taqaddum, Uislamu ni dini ya maendeleo, Uislamu ni dini ya kupenda maendeleo biidhnillahi jalla wa ala. Na hii ndio sababu ya kuweza kuufanya msikiti huyu katika hali ya quality ya hali ya juu sana biidhnillahi jalla wa ala, ili kuonesha umma ya kwamba Uislamu ni dini ambayo imetuamrisha kuyafanya mambo yetu katika hali ya quality ambayo ni hali ya juu biidhnillahi jalla wa ala, na ili kuweza kujitambulisha kama identity yetu ya kwamba Uislamu umetufunza kuyafanya mambo yetu na kuleta maendeleo katika umma biidhnillahi jalla wa ala, hasa sisi Waislamu ambao tunaishi katika hizi nchi ambazo hii nchi ni nchi ambayo sio nchi ya Kiislamu, Inabidi tuishi nao vizuri biidhnillahi jalla wa ala, tuoneshe matendo na watu tuwe katika maneno. Maneno miaka mingi tuko katika maneno Waislam. Taalau bina linafika ayuha al-akhyar, taalau bina linamal, tuamkeni katika usingizi mrefu, njooni tutende, tufanye, hasa vijana wangu, tufanye na tutende biidhnillahi jalla wa ala. Umma wa kisasa hauwezi ukakupa thamani ikiwa kama haufanyi na wala hautendi, na hakuna ambacho unachokikadimisha katika umma, hautothaminika. Utalia kila siku, tunanyanyaswa sisi, hatuna haki kwa sababu hatutendi Waislamu, na tukitenda hatutimizi na hatufanyi matendo ambayo yenye kueleweka katika umma. Njoni tuamke ndugu zangu wa Kiislamu, na tuyafanye kheri na tufanye kheri katika umma, ili tuache athari nzuri baada ya kufa kwetu biidhnillahi jalla wa ala. Baada ya kufa kwetu athari zibakie katika umma biidhnillahi jalla wa ala. Aqulu ma tasma'una wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il muslimina fastaghfiruhu innahu yaghfiru dhunuba jami'a. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi khalaqana wa razaqana wa lam yatrukna hamalan bal arsala ilayna rasulan faman ata'ahu dakhala al-jannah wa man 'asahu dakhala an-nar. Thumma as-salatu was-salamu ala an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kustaka rehema na amani zimiminikie kiumbe bora na isu mwingine ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam pamoja na masahaba zake na wake zake na wale ambao watakaomfuata mwenendo wake mpaka siku ya kiyama. Ayuha al-akhyar, al-islamu ayuha al-akhyar, al-islamu huwa al-istislamu lillahi bit-tauhid wal-inqiyadu lahu bit-ta'a. Uislamu ni kujikurubisha mbele yake Allah na kujisalimisha mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na kuyafanya mema ambayo ni atakaobaki katika jamii na kuyafanya mema ambayo Waislamu watanufaika baada yako biidhnillahi jalla wa ala. Huu ndio Uislamu ambao umetufunza ufe umeacha athari biidhnillahi jalla wa ala. Walislamu ayuha al-akhyar yuallimuna al-hubba lilwatan, الحب للأوطان أيها الأخيار، والحفاظة على الأمن في الأوطان شيء واجب عندنا في الإسلام. Na Uislamu vile vile, Uislamu umekuja kutufunza kuzipenda nchi zetu. Uislamu umekuja kutufunza kupenda nchi ambayo umezaliwa ndani yake, kuipenda nchi ambayo umekulia ndani yake, kuipenda nchi ambayo kitofu chako kimekatwa ndani yake. Huu ni miongoni mwa Uislamu ayuha al-akhyar. Hatta an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kana yuhibbu Makkah, hata alayhi salatu wassalam. Ni miongoni mwa hali ya kawaida binadamu kuipenda nchi yake ambayo alizaliwa ndani yake na akawa na uzalendo. Hata mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama pindi alikapofukuzwa Makkata, anahamishwa katika mji wa Makka, alikwenda akaitizama Makka akasema, Makka, hakika wewe ni miongoni mwa nchi ninazozipenda. Alayhi salatu wassalam, nchi ambayo umezaliwa ndani yake, nchi ambayo kitovu chako kimekatwa ndani yake, nchi ambayo una wajamaa umecheza nao, nchi ambayo una jirani, una wajamaa zako wa mutoto umesoma nao. Ni kawaida kuipenda nchi yako, ndugu zangu wa Kiislamu. Haya ambayo tumeyafanya, haya ambayo tumejitahidi kuyakadimisha, ndani yake pako kitu kinaitwa hubbul awtan. Tumeipenda nchi yetu biidhnillahi jalla wa ala. Baada ya kuelekea Uholanzi katika miaka 12, lakini roho ikabaki inaita nyumbani, roho inagonga, inakumbuka nyumbani, inasema biidhnillahi jalla wa ala, pana siku nitakadimisha kitu katika umma wangu biidhnillahi jalla wa ala, ili ndugu zangu Waislamu na wasiokuwa Waislamu waje wanufaike biidhnillahi jalla wa ala. Haya ni miongoni mwa malengo ndugu zangu wa Kiislamu, wala sio aibu, isipokuwa ni wajibu ndani ya Uislamu kuipenda nchi yako ambayo unaishi ndani yake, na ni wajibu alaina an nuhafidha ala amni hadhihi dawla, na kuhifadhi amani na usalama wa nchi yetu biidhnillahi jalla wa ala. Huyu ni Uislamu Waislamu.
Huu ni Uislamu na ni uzalendo ambao na ni miongoni mwa kawaida katika hali ya ubinadamu biidhnillahi jalla wa ala. Naomba ndugu zangu, naomba Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe Waislamu tuamke na tuyafanye matendo mema biidhnillahi jalla wa ala, kukadimisha katika nchi yetu kwa Waislamu na wasiokuwa Waislamu, tufanye mambo mazuri ya development ya kuendelesha Uislamu ndani ya nchi hii na kuendelesha nchi yetu biidhnillahi jalla wa ala, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atapotuchukua atuchukue hali ya kwamba tumeacha athari nzuri ndani ya nchi hii na tumeacha athari nzuri na historia ndani ya umma wetu biidhnillahi jalla wa ala. Na wala usiwi mtu ambao usiokuwa na maambisio, usiishi katika hali ya uolela olela. Kuwa Muislamu mwenye kuwa na maambisio, kuwa Muislamu wa mavision, kuwa Muislamu wa mamission, kuwa Muislamu wa maplanning, kuwa na planning katika uhai wako biidhnillahi jalla wa ala. Hasa wa vijana wenzangu, Uislamu ulikuja kuwainua wa vijana, Uislamu ulikuja kuwapa wa vijana nafasi, Uislamu ulikuja kuonesha nafasi ya vijana ndani ya Uislamu, na ndio ambao walikao unusuru Uislamu, walikao mnusuru mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Ar-rijal haula an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, walikuwa ni wanaume wanamzunguka alayhi salatu wassalam, wakaacha historia katika umma, minal mu'minina rijal, na Mwenyezi Mungu akawasifu ya kwamba ni wanaume. Sio kila mvulana ni mwanaume, isipokuwa kila mwanaume ni mvulana, kwa sababu ukitaka uwe na sifa ya wanaume inabidi usifike na baadhi ya sifa, na miongoni mwa hizo sifa inabidi usifike na sifa ya kunufaisha watu, usifike na sifa ya kuwa na mamisio, usifike na sifa ya kuwa na maambition, usifike na sifa ya kuweza kuwa na hali ya kutamani uweze kunufaisha umma wako biidhnillahi jalla wa ala. Bila maambisio, ndugu zangu wa Kiislamu, hatutofika fasi. Bila maambisio ya hali ya juu hauwezi ukafika katika kitu hata kimoja. Wa biqadri alkaddi tuktasabu almaali wa man talaba alula sahira allayali ulu alka'bi bilhimam alawali tarumu alizza thumma tanamu layla adaa alumra fi talab almahali. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا من خير فيما أعطيت، وقنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا عازبا إلا زوجته، ولا مريضا إلا شفيته يا رب العالمين. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.
Al Hikma TV, nuru ya elimu na hekima.